Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tuendelea na somo la 68, lesson 68, somo la 68. Na katika lesson 68 tunaendelea na mfululizo wa masomo ya past, na hiki ni kipengele cha mwisho kwa upande wa present tense ambacho ni present perfect continuous au present perfect progressive tense, present perfect continuous au present perfect progressive tense, ambayo ni wakati uliopo hali timilifu na inayoendelea, au wengine pia wanasema wakati uliopo hali timilifu na endelevu. Na tutaangalia hapa mifano kadhaa, tukianza na ile mifano ambayo iko katika, tukianza na mfano ambao katika active voice, yani kauli ya kutenda, kisha tutaangalia inatoka vipi sentence kutoka katika active voice, yani kauli ya kutenda, kwenda katika kauli ya kutendwa ambayo ni passive voice. Twende moja.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Twende moja kwa moja katika mfano wa kwanza hapa ambao utatupa sentensi mbili, moja katika kauli ya kutenda na nyingine katika kauli ya kutendwa. Example 1. Mfano wa kwanza, James has been doing this work for 10 months. James has been doing this work for 10 months, ambayo inamaanisha James amekuwa akifanya kazi hii kwa miezi 10. James amekuwa akifanya kazi hii kwa miezi 10. Na muundo wa present perfect continuous tense au present perfect progressive tense katika kauli ya kutenda, yani active voice, inakuwa ni kiwakilishi jina au majina, halafu hapa kunakuwa na has au have, kisha inafuata been, kisha inafuata kitendo ambacho kimeongezewa ing. Kwa mfano hapa kitendo do kimekuwa doing, na has inaenda na he, she, it pamoja na jina katika umoja, lakini have inaenda na I, you, we, they na majina katika wingi. Sasa tuangalie sentensi inayokuwa katika kauli ya kutendwa. Sentensi iliyo katika kauli ya kutendwa ni kutoka kwenye mfano wa kwanza ni hii hapa. This work has been being done by James for 10 months. This work has been being done by James for 10 months, ambayo inamaanisha kazi hii imekuwa ikifanywa na James kwa miezi 10. Kazi hii imekuwa ikifanywa na James kwa miezi 10. Tuanze sasa taratibu, tuangalie muundo wa sentence katika passive voice kwa upande wa present perfect continuous au present perfect progressive tense. Sentence zinakuwa katika mtindo huu. Unaanza na kiwakilishi jina au majina, kisha inafuata has au have kulingana na kiwakilishi au jina, kisha inafuata been, kisha unaongeza neno being, kisha unaongeza neno katika, kisha unaongeza kitendo hapa ambacho katika past participle. Kwa mfano kitendo do past participle ni done, ndio sababu tumekitumia hapa done badala ya do. Kwa hiyo this work has been being done, kazi hii imekuwa ikifanywa. Kule James amekuwa akifanya, huku kazi hii imekuwa ikifanywa. Ambapo hapa kama tungetaka kutoa this work na tukaweka kwa mfano they, ingekuwa they have. Hapa has ingetoka ikaenda have. They have been being done. They have been being done, ambazo sasa kama ni kazi nyingi, kwa mfano tunasema zimekuwa zikifanywa, ndio unaweza kusema they have been being done, zimekuwa zikifanywa. Kama ni vitu vimekuwa vikifanywa na kadhalika. Na tukiendelea huku mbele, by James inamaanisha na James, for 10 months inamaanisha kwa miezi 10. Mwanzo mpaka mwisho, this work has been being done by James for 10 months. Kazi hii imekuwa ikifanywa na James kwa miezi 10. Twende katika mfano wetu wa pili, example 2. Example 2 katika somo hili ni hii hapa. That boy has been being taught how to sing since last week. That boy has been being taught how to sing since last week. Inayomaanisha mvulana huyo amekuwa akifundishwa namna ya kuimba au jinsi ya kuimba tangu wiki iliyopita. Wengine pia wanasema tangu juma lililopita.
That boy ndio inamaanisha huyo mvulana au mvulana huyo au yule mvulana au mvulana yule. That boy has been being taught inamaanisha mvulana huyo au yule mvulana au huyo mvulana amekuwa akifundishwa. That boy has been being taught, mvulana huyo amekuwa akifundishwa. How to sing, namna ya kuimba au jinsi ya kuimba. Lakini pia kwa Kiswahili wengine hawasemi namna ya au jinsi ya. Kwa hiyo kwa mfano hiki kipande cha sentence, that boy has been being taught how to sing, wengine wanasema yule mvulana amekuwa akifundishwa kuimba, sio namna ya kuimba. Lakini kwa Kiingereza utakuwa unaongeza hiyo maneno mawili how to, ambayo inamaanisha namna ya au jinsi ya. Kwa itakuwa how to sing badala ya to sing. Since last week ndio inamaanisha tangu wiki iliyopita au tangu juma lililopita. Nikirudia tena mwanzo mpaka mwisho, that boy has been being taught how to sing since last week. Huyo mvulana yule au mvulana huyo amekuwa akifundishwa namna ya kuimba au amekuwa akifundishwa kuimba tangu wiki iliyopita au tangu juma lililopita. Wengine pia wanasema tangu juma lililoisha na kadhalika. Twende katika mfano wetu wa tatu, example 3. Na huu mfano wa tatu utatuonyesha namna ya kuuliza maswali katika passive voice kwa upande wa present perfect continuous. Mfano wetu hapa, example 3. Has this movie been being prepared? Has this movie been being prepared? Hii hapa neno has itakiwa ikae hapa kwa sentensi ya kawaida ambayo sio swali. Ingekuwa this movie has been being prepared. This movie has been being prepared. Inamaanisha filamu hii imekuwa ikiandaliwa. Filamu hii imekuwa ikiandaliwa. This movie has been being prepared. Unapotaka kuuliza swali, lile neno baada ya kiwakilishi au jina ambalo ni has au have linaanza mwanzo kabisa wa sentensi, kisha inafuata kiwakilishi hapa au jina au hata kama ni majina katika wingi, na baada ya hapo unaendelea na been, being, unaendelea na kitendo chako ambacho kiko katika past participle, kisha unamalizia na maelezo mengine katika sentensi husika. Kwa hiyo tukianza tena, has this movie been being prepared for 10 years? Has this movie been being prepared for 10 years? Ni sana kusema je, filamu hii imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10? Au wengine hiyo je hawaitumii, kwa inakuwa filamu hii imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10. Has this movie been being prepared for 10 years? Majibu yafuatavyo yakiwa yanahusisha ndio na hapana. Tutaangalia yote mawili kwa upande wa ndio na kwa upande wa hapana. Kwa upande wa ndio ambao ni yes, yes, it has been being prepared for 10 years. Yes, it has been being prepared for 10 years. Ndiyo imekuwa ikiandaliwa kwa, lakini it inachukua nafasi ya this movie. Kwa hiyo ongeza pia ukasema yes, this movie has been being prepared for 10 years. Ndiyo filamu hii imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10. Lakini ukitoa hayo maneno filamu hii ukaweka neno it, ndiyo inakuwa tafsiri kama hii hapa ya Kiswahili ambayo ni ndiyo imekuwa, badala ya filamu hii imekuwa inaanza tu imekuwa, ndiyo imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10. Twende kwa upande wa jibu la hapana ambalo ni no. No, that's not true. That's not true inamaanisha hiyo si kweli au hilo si kweli. Wengine pia sema hicho si kweli, kile, lile, ile si kweli na kadhalika. Lakini tunaweza tukachukua tutafsiri rahisi, hilo si kweli au hiyo si kweli. That's not true, that's not true. Lakini pia that's ni sawasawa na that is. Kwa hiyo ingeweza kuwa no, that is not true. No, that is not true. Kwa kifupi, no, that's not true. Hapana, hilo si kweli. Hapana, hiyo si kweli. It has just been being prepared for 3 years. It has just been being prepared for 3 years. Hili neno just tukilitoa tunapata it has been being prepared for 3 years. Inayomaanisha imekuwa ikiandaliwa kwa miaka mitatu. Imekuwa ikiandaliwa kwa miaka mitatu. Tukiongeza neno just inakuwa it has just been being prepared for 3 years, ambayo inamaanisha imekuwa tu ikiandaliwa kwa miaka mitatu. Imekuwa tu ikiandaliwa kwa miaka mitatu. Imekuwa tu ikiandaliwa kwa miaka mitatu, au pia hiyo tu inaweza ikaja mwishoni ikawa imekuwa ikiandaliwa kwa miaka mitatu tu. It has just been being prepared for 3 years.
Lakini pia kabla ya kwenda mbele, mwanzo mpaka mwisho, no, that's not true, it has just been being prepared for 3 years. Hapana, hiyo si kweli, au hapana, hilo si kweli, imekuwa tu ikiandaliwa kwa miaka 3. Lakini pia hili swali linaweza likaulizwa kwa mtindo mwingine, kwa mtiririko huu: Is it true that this movie has been being prepared for 10 years? Is it true that this movie has been being prepared for 10 years? Inayomaanisha ni kweli kwamba au ni kweli kuwa filamu hii imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10. Ni kweli kwamba au ni kweli kuwa filamu hii imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10. Ambapo is it true that hiyo inamaanisha ni kweli kwamba au ni kweli kuwa. Kwa hiyo hii unaweza ukaitumia hata kwenye sentence nyingine zozote, si lazima iwe katika passive voice kwa upande wa present perfect continuous. Unaweza ukaitumia kwa namna nyingine yote utakapotaka kusema kitu kama hicho. Na majibu yake yanaweza ifuatavyo: Yes, it's true. Yes, it's true. Ndiyo, ni kweli. Kwa sababu swali hapa la msingi ni ni kweli au je, ni kweli? Is it true? Yes, it's true. No, it's not true. Lakini pia ongeza kurefusha maelezo na kusema yes, it's true that this movie has been being prepared for 10 years. Yes, it's true that this movie has been being prepared for 10 years. Inamaanisha ni kweli, ndio, ni kweli kwamba au ni kweli kuwa filamu hii imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10. Unaweza ukarefusha maelezo au ukafupisha, lakini muuliza swali hili jibu linamtosha kujua kwamba umesimamia upande wa ndio, imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10. Lakini kwa upande wa no inakuwa no, it's not true. No, it's not true, ambapo it's utajua kwamba inafafanuliwa kwa it is. Kwa hiyo ungeweza kusema no, it is not true. No, it is not true. Hapana, si kweli. Lakini pia nayo ongeza kurefusha na kusema no, it's not true that this movie has been being prepared for 10 years. No, it's not true that this movie has been being prepared for 10 years. Hapana, si kweli kwamba au si kweli kuwa filamu hii imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10. Alafu ndio unaweza kurudisha yale maelezo, labda kwa sababu umeshasema si kweli kwamba filamu hii imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 10, unaweza kumalizia kwa kusema it has been being prepared for 3 years, kama tulivyoona huko juu. It has been being prepared for 3 years, imekuwa ikiandaliwa kwa miaka 3, au ukiongeza ile neno just itakuwa it has just been it. Ukiongeza ile neno just, itakuwa it has just been being prepared for 3 years, imekuwa tu ikiandaliwa kwa miaka 3. Unaweza pia kuweka majibu tofauti tofauti. Jambo la msingi ni kwamba wewe umeelewa namna sahihi ya kujibu katika present perfect continuous tense au present perfect progressive tense kwa upande wa passive voice. Baada ya kuona hayo maelezo yote kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, nitasoma hizi sentence tena mwanzo mpaka mwisho ili kukusaidia kuona wapi umeelewa, wapi hujaelewa, kipi unakumbuka, kipi umesahau, ujue wapi unatakiwa kuweka mkazo wa marudio. Number 1, James has been doing this work for 10 months. This work has been being done by James for 10 months. Number 2, that boy has been being taught how to sing since last week. Number 3, has this movie been being prepared for 10 years? Yes, it has been being prepared for 10 years. No, that's not true. It has just been being prepared for 3 years. Is it true that this movie has been being prepared for 10 years? Yes, it's true. No, it's not true. Nitaanza tena mwanzo mpaka mwisho na unaweza ukasoma pamoja nami. Number 1, James has been doing this work for 10 months. This work has been being done by James for 10 months. Number 2, that boy has been being taught how to sing since last week. Number 3, has this movie been being prepared for 10 years? Yes, it has been being prepared for 10 years. No, that's not true. It has just been being prepared for 3 years. Is it true that this movie has been being prepared for 10 years? Yes, it's true. No, it's not true.